Madam, habari ya kwako?
Salama kabisa, mambo.
Safi safi. Pengine hao Watanzania wanaokutazama wanatamani wakufahamu wewe ni nani kwa majina.
Sarafina Eliudi Kiando, customer care wa Moffett. Ndio.
Na tunaona leo Moffett imeandaa tukio moja kabambe sana katika mazingira haya. Pengine labda utuambie nini maana hiki kitu ambacho kimeandaliwa ambacho tunakiona nyuma yetu kwa sasa.
Moffett Head Teacher Dinner ni chakula cha jioni cha walimu wakuu. Sisi kama Moffett tumeandaa aka ka event kafupi kwa ajili ya walimu wakuu kukutana nao, kubadilishana mawili matatu. Pia sisi ni binadamu, watukosoe tunakosea wapi, nini watapendelea ili kuendelea kuboresha Moffett. Tunajua Moffett ni watu na watu ndo hawa, bila walimu wakuu, bila walimu sisi sio kitu. Kwa hiyo Moffett tumejikita sana huko, ndio maana leo tuko kwa ajili ya walimu wakuu tunakutana nao.
Na pengine kuna Watanzania wengine hawafahamu kuhusiana na Moffett. Moffett imejikita na nini au ni kwa ajili ya chakula tu eh?
Hapana, Moffett imejikita kwenye vitu mbalimbali, lakini ni taasisi ya elimu. Tupo sana kwenye semina, tuko sana kwa ajili ya kutunga mitihani yote, si shule ya msingi, si sekondari, sisi tupo huko. Kwa hiyo sisi sio kwa ajili ya chakula tu.
Okay. Yeah. Kiachana na chakula, na tunatamani tufahamu pia kuhusiana na Moffett. Tukio hili ni leo linafanyika au ni kutokana na shughuli ambazo mmezifanya pamoja na walimu wakuu?
Hapana, sisi Moffett huwa tunafanya kila mwaka. Leo ni kwa ajili ya MHM, mwezi ujao ni kwa ajili ya academic. Ndio, mwezi ujao, yani sisi Moffett tumegusa sekta zote zote. Leo ni kwa ajili ya walimu kuu, mwezi ujao ni kwa ajili ya maacademic. Kwa hiyo tunatamani kukutana nao wote, tubadilishane nao wote. Si unajua sio walimu wakuu ndo wanamiliki shule. Kuna maacademic. Pia Moffett tunapata msaada mkubwa kutoka kwa maacademic wa shule mbalimbali. Wote tutakutana nao, ila leo ni kwa ajili ya walimu wakuu, mwezi ujao ni kwa ajili ya maacademic pia. Yes.
Na hii Moffett inahusika na nini sana sana katika nyanja?
Hasa hasa sisi tuko sehemu zote kama nilivyokuambia, ila hasa hasa ni kwa ajili ya kutunga mitihani, semina. Ndio, sisi tunafanya semina kote, popote ulipo tunakupata. Ndio, tunatoa semina kwa shule zote. Mitihani tunatunga, vitabu tunauza, kwa hiyo karibuni sana.
Na pengine labda tutarajie nini katika head teachers dinner katika event ambayo imeandaliwa na Moffett? Kuna vitu gani ambavyo vitakuwa ni vya tofauti kuliko maeneo mengine au taasisi nyingine ambazo zinafanya kitu kama mnachokifanya au zaidi ya mnachokifanya nyinyi, ambayo kitakuwa kama ni utofauti kwa taasisi nyingine?
Kwanza Moffett ni taasisi kubwa. Moffett sisi ni familia. Yes, kwa hiyo hapa kuna vitu vingi, tuna surprise nyingi, tuna zawadi nyingi tutatoa kwa walimu. Kwa hiyo sio kitu cha kukosa. Ndio, ambao wako njiani wanatakiwa kupanda hata bodaboda wakawai mno, wanaweza wakakosa zawadi.
Labda pengine kwa wale ambao sio members au sio familia wa Moffett, ni vitu gani ambavyo wanavikosa na ambavyo ni vizuri vinavyopatikana katika uwanja na taasisi ya Moffett?
Kwanza, kila shule inayojua Moffett, kitu cha kwanza awe ni mkurugenzi, awe ni mwalimu mkuu, sisi huwa tunajali sana upendo. Sisi huwa tunatoa sana mafunzo ambayo mwalimu mkuu, si mkurugenzi, wao wanatakiwa kutoa upendo kwa walimu wote, sio mwalimu wa chini, si dereva, si mfagiaji, wote wanapewa semina. Kwa ambao wako mbali na Moffett wanakosa vitu vingi. Sisi Moffett, na ndio maana wote wanaofanya mitihani ya Moffett, wanaojihusisha na semina za Moffett wana mafanikio makubwa sana, hata ukiangalia kwenye mitihani yao ya taifa, kwenye upendo wa kukaa na wafanyakazi, wana mafanikio makubwa sana. Kwa tumepiga hatua.
Na hapo awali ulizungumza kwamba wewe ni customer care katika taasisi ya Moffett. Kuna shule nyingine zina maswali mengi, pengine wanafanya vibaya, na wengine wameshafunga shule. Ni kitu gani unaweza ukawaambia wale ambao aidha wana poor performance katika shule zao ili kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa sawia?
Kila hatua iwe ni mbaya iwe ni nzuri, na ndio maana wanasema kuna stage. Kuna shule inafanya vibaya, Lakini ikija ikikaa ikitolewa semina, ikipewa semina kabisa, ikapewa semina na MOFET, kwao watajua wapi wanakosea, wapi hawakosei. Shule ziko ni nyingi zinaomba semina na shule ziko ni nyingi zinafanya vibaya. Wanakuja wanaomba ushauri, tukiwapa ushauri wanainuka. Na mitihani ya MOFET sio kwamba ukiifanya, wanasema mitihani yetu ni migumu sana, na ni kweli ni migumu. Ni migumu sana. Ehe. Kwa hiyo hatuwezi kutoa mitihani mirahisi ili walimu wawe na wanafunzi wawe lazy lazy. Sisi tunatoa mitihani migumu ili wanafunzi wajue, kila mwanafunzi ukienda mitihani ya MOFET ni migumu, lakini tunawapa mitihani migumu ili kesho akifika NECTA waona, mbona MOFET mitihani ilikuwa mile, wanaenda kukutana nao yale yale. Kwa sisi tunawasihi wale ambao hawako MOFET wajiunge MOFET. Tunawapenda wote, na ndio maana hata leo kuna memba ambao sio wa MOFET, na pia tumewakaribisha wachukue mawili matatu, tutaendelea kuwa nao.
Naam, huyo ni customer care wa MOFET, na napenda kuwakumbusha tu wale wadau na wenye shule mbalimbali ambao pengine umekata tamaa kuhusiana na shule yako kwa namna performance, hebu jiunge na MOFET wakupe njia na mbinu mbadala kuhakikisha kwamba unainusuru shule yako na kuweza kufanya vizuri. Tunakushukuru sana madam.
Asante, karibu sana.
Bana, asante sana. Hii ni MOFET na tukio bado linaendelea katika mazingira haya ya Mikocheni bana. Haya inaitwa Teachers and Head Teachers Dinners, ambayo itawaleta walimu wakuu wote kwa pamoja kupata chakula kwa pamoja na kuzungumzia masuala mazima ya kielimu. Bye bye, tukutane next time.